Sasa mbona umeondoka na dokumenti zangu?
Jamani, samehe bure mume wangu. Yaani nilisahau kabisa. Si unajua tena nilikuwa nawahi huku shuleni.
Sawa, haina shida.
Samehe bure.
Steve. Si madam yule.
Vipi nyie mbona mko boya boya? Wewe usiniingilie kwenye mahusiano yangu wewe.
Huwa anatafutia matatizo.
Utalia sasa hivi. Utalia sasa hivi.
Yule vipi?
Mume wangu, huyo ni mwanafunzi anaitwa Steven Moses. Yaani huyo mwanafunzi tumemchoka, tumemshindwa. In short ni mtukutu, hashikiki, haambiliki. Yaani shule nzima yeye ndio yeye. Utamwambia nini Steven Moses? Hivi ninavyoongea naye tuna plan ya kumpeleka ile jela ya watoto.
Kwa hiyo ndo anakuita wewe hivyo, sio?
Can you imagine? Mimi madamu wake ananiita hivyo. We Steven Moses, wewe ndo unaniita mimi namna hiyo?
Nakufanyia wewe namfanyia huyo kenge aliyekaa hapo. Dume zima. Angalia sura yake ilivyo mbaya. Wewe msiwe na nidhamu ya uoga nyie kenge nyie. Fatuma wewe. Hemu njoo kwanza.
Hebu nenda kamsikilize.
Madam njoo na kuita. Jeuri umeanza lini?
Sawa. Steven, mbona una heshima wewe hata kidogo? Mbona unataka kuvuka mipaka wewe? Wewe unajua yule ni nani wangu mimi? Unaniita kiuni namna hiyo. Unajua kwamba yule ni mume wangu?
Sasa nimuite nani kama sio wewe? Yule ndo mume wako? Nikajua atakuja na V8 au Range. Wewe mzuri umeshindwa kuchagua mwanaume mzuri. Umeacha kutuchagua kwa sababu gani? Anaonekana anafanya kazi kaoshi yule. Ila istiso yake. Kataa. Wewe usiniangalia angalia pembeni huko wewe. Usalimia usalimii. Sura baya. Umenuna? Nani wangu akinuna na mkatia vibuno. We vibuno, vibuno, vibuno. Ani?
Steven, vipi? Mbona muda mwingi unapenda kujitoa akili mwanangu? Huyu madam tena akakwambia yuko na mume wake kule.
Wa wewe. Wewe umekwambiaje mbona kwa hapa kuingilia ingilia kwenye mambo ya watu wewe? Watakulia.
Na nyinyi mnafanya nini muda wa vipindi huu nje?
Tulikuwa tuna discuss hapa.
Mna discuss hapa? Atokeni hapa. Tena niwakute ofisi ya mkuu. Sura zile.
Sasa ole wenu mwende mkaseme huko niko nafanya nini huko. Wale hawachelewi.
Hebu nyamaza bwana. Kwa hiyo unaona kama uko na bibi yako hapa, shangazi yako au? Mbona Steven una adabu wewe?
So
Sasa hivi tukuweke kundi gani?
wewe ndo somo ile ungekusha nikubalia singekuwa nishaisha. Gharama zote mimi nazotoa unafikiri napenda. Tizama zawadi hii niliyokununulia. Eh?
We koma wewe.
Fumba macho, eh? Leta nikuvalishe. Leta nikuvalishe. Kina hey, angalia yule kule alivyokunja sura, kwa nataka nikuvalishe, lete mkono. Wewe, afu madam mnamlea yule. We kibenteni au sio? Umepewa garu kaoshe, unakuja kutuoshea sisi. Mtoto wa kiume kulelewa ni uboya huo. Huo umama ndugu yangu, mimi nikwambie, mimi kama mtoto wa kiume na kuchana. Kuwa na haka. Umefuata hela ya nyanya au sio? Mtoto wa kiume ukaemee sokoni. Anakuja eti. Anakuja njoo nana mogo. Lete mkono tumuumize, afu utanirudishia.
Wewe. Wewe unakoelekea sasa hivi tutakupeleka jela ya watoto.
We nani kakuita? Umeitwa? Umeitwa?
Wewe umezaliwa umejambo wewe. Unanifahamu vizuri mimi? Wewe ni mwanafunzi au umevaa uniform za shule tu? Ina maana hawa watoto hawa ndo mnavyowafundisha huko shule, sio?
Mume wangu, Mimi mwenyewe ameshanishinda. Steven ni mtukutu wa shule. Hakuna ambacho hatujamfanya. Yaani mimi naona kilichobaki tumpeleke ile jela ya watoto ndio itamfaa.
Wewe wazazi wako ndo wanavyokufundisha hivyo na walimu wako? Sasa sikiliza. Wewe unifahamu vizuri mimi. Sasa kama wewe ni muuni, mimi nataka nichukue nafasi ya walimu wako sasa, nataka nikufunze.
Madam. Ah, umeniletea watu wanipige. Umeniitia wanaume, si ndio? Vitu vya kuzungumza mimi na wewe vikaisha mpaka umwambie mtu kwa ishara aje, si ndio? Sawa. Na wewe unasikia? Nimekustai kwa penseli. Ingekuwa kwa biki ningekumalizia.
Ah, sasa mimi nakufuata huko huko.
Njoo. Njoo, njoo, mlete, njoo naye, njoo.
Naomba twende huko.
Good afternoon, madam.
Good afternoon.
Good afternoon. Haya, vipi?
Madam Kidawa katuambia tuje kwako hapa.
Mje? Kuna nini?
Kuna mpaka nimeshindwa kuelewa.
Tulikuwepo tuna discuss mimi huyu hapa na Steven Moses. Sasa madam kapita pale, Steven akaanza kumletea vituko vituko, ule ujinga ujinga.
Vituko nini? Yaani nielezee kuna nini mpaka madam kawaita mje?
Alimuita madam vibaya, afu muda huo alikuwa na mume wake.
Madam yuko wapi kwanza?
Tumemwacha na Steve huko.
Aya, niende tena kwanza darasani.
Asante madam. Asante madam.
Madam, vipi?
Mwanafunzi wako yule yule wa siku zote, sio mwingine Steven Moses, kashaharibu.
Ehe.
Huyu hapa ajielezee. Yaani kanifanyia mambo ya aibu, mambo ya ajabu mkuu huko nje.
Ajabu yapi?
Wewe unataka kubisha au?
Tena unyamaze nikiwa naongea, maanake hapa leo tumekuweka mtu kati.
Yaani umesikia madam? Naona hawajakwambia huyu ni mume wake. Wanaishi na hawajawahi kukuambia chochote. Yaani mimi nilikuwa kwa pale nje hapo nyuma ya darasa tunamsubiri mtu atuletee miogo. Sasa nikawa nimekaa nazungumza na wenzangu. Yeye huyu Kidawa akatokea, kuna vitu alimletea. Vitu vyako viko sawa. Kuna hapa tuko shuleni. Unipige, kinipiga najisaidia hapa hapa.
Ona alivyo ana adabu mkuu.
Akati
Ananiita Kidawa. Sio Madam Kidawa tena, ni Kidawa.
Madam, sasa mtu kama tunasahau kitu, hatusahau. Wewe sio binadamu, huwezi kusahau kitu wewe.
Wewe. Kwa hiyo wewe unapoona waume wa walimu wako wewe uheshimu, si ndio? Umheshimu mtu yoyote, uheshimu walimu wako, uheshimu hata wakubwa zako, si ndio? Wewe unajua shida ambazo anazipata mke wangu? Yaani anakosa usingizi kutengeneza syllabus za kuja kuwatengenezea nyinyi. Anateseka kutwa kwa sababu yenu nyinyi. Yaani unawachukulia poa tu walimu, si ndio? Mwalimu, inakuwaje mnakaa na watoto kama hawa? Watoto ambao hawana adabu, hawana maadili mazuri katika hii shule. Kwa nini msimfukuze? Huyu huoni kama anaharibu watoto wengine? Anaharibu wanafunzi wengine?
Kwanza Shem, ningeomba radhi kwa yaliyomkuta mkeo. Alafu Steven. Ehe, umefanyaje huko? Hivyo mbona usikii kila siku unaongelewa wewe? Eh? Shemeji, mi ningekuomba. Hawa sisi tunajua namna gani ya kudili nao. Wanafunzi kama hawa ni wapo wengi sana. Na tukisema tuwafukuze shemeji, tuwafukuza wangapi? Eh? Hawa watoto elimu ni haki yao. Ebu mfano huyu tukamfukuza akaenda mtaani, unahisi anaweza akawa nani? Eh? Si ndio watakuja kuwa wakabaji, wezi, tutawalaumu bure. Sisi maji tushaamua kuyavulia nguo, acha tu tuyaoge. Na sisi wenyewe tunapitia changamoto ngumu ngumu sana.
Lakini ndio hivyo, tushaitwa walimu tu, sisi ndio watu wa kuwarekebisha wanafunzi kama hawa. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo baadhi ya vitu vingine sisi wenyewe sio kama tumeshindwa, ndio tunajitahidi hivyo hivyo. Unakuta anafanya kosa hili, tunamkanya, anarudia lingine, lakini ndio tumeshakuwa walimu. Kwa hiyo shemeji, sisi sio kama haituumi, sisi pia ni wazazi, sisi pia tuna wadogo zetu ambao wanasoma. Kwa hiyo tukisema huyu tumfukuze, ni sawasawa inatuuma sisi, ni kama nimemfukuza mdogo wangu, ndugu yangu. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu kama hicho. Lakini wanafunzi kama hawa tuna dawa yao, kwa sababu nimeshaitisha kikao, nimeitisha kikao cha bodi. Kwa hiyo Jumatano nitawaita walimu wote hapa ofisini, alafu tutajadili namna gani ya kuwaadhibu. Sisi pia hatupendezi shemeji. Kwa hiyo mimi nikutoe hofu tu, huyu mwanafunzi tutadili naye vilivyo, na sidhani kama itakuja kurudia tena. Ungemwachia tu, sisi tunajua namna gani ya kudili na wanafunzi wa namna hiyo.
Kwaheri. Mtoa mkono wako basi. Mwalimu bado kanishika. Sasa kiko wapi? Yaani mwalimu aongee na wewe uongee afu uko ofisini kwake. Mavi we.
Unasemaje mjinga?